Ndugu mgeni rasmi, tunatambua jitihada na mipango ya serikali kuimarisha huduma za ugani kwa kuwapatia maafisa ugani elimu na vitendea kazi vyenye kuendana na mahitaji ya kipindi hiki cha sasa ambacho teknolojia iko katika viwango vya juu kabisa. Tunaiomba serikali iendelee kuongeza uwekezaji kwenye huduma za ugani ili wakulima waweze kuongeza tija na kupata mazao yenye ubora wa hali ya juu unaokubalika kwenye soko la kitaifa na kimataifa.
Lengo kuu kama tunavyofahamu la maonesho haya ni sisi kuweza kupata elimu na mwisho wa siku kwenda kuitumia elimu hiyo, lakini kuweza kujikwamua katika maeneo mbalimbali ili kuweza kujiletea uchumi. Kwa hivyo tunaamini elimu hii mmeipata ipasavyo. Lakini pia basi nami nichukue fursa hii kuendelea kuhamasisha kwa maana ya wananchi katika makundi yale mbalimbali ambavyo kama tunafahamu ya kwamba fedha imeendelea kutolewa kupitia katika halmashauri zetu kwa vikundi mbalimbali vya kina mama, lakini walemavu na vijana. Kwa maana elimu hii tunayoipata tunatakiwa tukaitekeleze kwa vitendo, na fedha ipo. Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza katika halmashauri zote, lakini na manispaa kuhakikisha fedha hii inatolewa. Kwa hivyo kama una mtaji, umepata elimu hapa, ni vizuri ujiunge na kuweza kupata fedha ya kuweza kutekeleza yale ambayo umejifunza leo kwa vitendo, ili sasa dhana nzima ya maonesho haya iweze kutekelezeka kwa vitendo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaamini baada ya kutembelea mabanda ya washiriki katika maonesho haya umepata fursa ya kusikiliza maelekezo ya washiriki, mambo mbalimbali yanayohusu teknolojia na maarifa ya kilimo, ufugaji na uvuvi, ambayo ni pamoja na zana za kisasa za kilimo kama vile matrekta makubwa na madogo, vipando vya miti, mboga mboga na mazao mengine, uboreshaji wa koo safi za mifugo, ufugaji wa mbuzi wa kisasa, kilimo cha hifadhi ya mazingira, huduma za kibenki na mawasiliano ya kibiashara kupitia simu za mifumo na mifumo mingine, uchunguzi na udhibiti wa magonjwa ya mifumo, aina na matumizi sahihi ya mbolea za asili za viwandani, uongezaji wa thamani wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Ndugu wananchi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa mama yetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kukuza sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi. Serikali yetu imedhihirisha hili kwa kufanya mambo yafuatayo. La kwanza kubwa ni kuendelea kutoa mbolea za ruzuku. Serikali itaendelea kuboresha huduma ya utoaji mbolea za ruzuku ili kuwawezesha wakulima wote kufikia lengo la kuongeza tija. Niwaombe wakulima wa kanda ya magharibi kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali kwa kujisajili ama kuhuisha taarifa za wakulima ili kuweza kuendelea kunufaika na mpango wa mbolea za ruzuku. La pili, ruzuku za mbegu. Ndugu wananchi, pamoja na ruzuku ya mbegu, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imekuja na mpango wa ruzuku kwa mbegu za mahindi. Hii ni kuhakikisha kuwa wakulima wanaongeza tija ya mavuno na kuwa na uhakika wa chakula na kipato. Nitoe rai kwenu, yatumieni maonyesho haya kuchota maarifa ya ufugaji bora ikiwemo huduma za maabara na ushauri. Lakini niwaombe wataalamu wetu, wakulima wetu, wafugaji wetu, wavuvi wetu, tusitegemee wakapata elimu ya kutosha kwenye maonyesho haya. Tunalipwa na serikali kwa kazi hii ya kuboresha, ya kupa elimu wakulima wetu, wafugaji wetu na wavuvi wetu. Niwasihi sana taasisi hizi, pata muda, panga muda, nenda moja kwa moja, nyumba kwa nyumba, wafugaji kwa wafugaji, tuone namna gani ya kuwasaidia wafugaji wetu kubadili mindset, wawe na ufugaji wa kisasa.